Brother nani?
Mungu anasaidia. Naitwa Jonathan Msangi.
Jonathan Msangi.
Msangi.
Bana brother, unasemaje kuhusu usafiri wa mwendokasi?
Usafiri wa mwendokasi ni tatizo. Cha kwanza, madhumuni ya mwendokasi ilikuwa kwamba tufike mjini kwa mapema na turudi kwa mapema, lakini kwa kipindi hichi imekuwa ni shida kubwa sana. It means kwamba unaweza kukaa dakika 5 mpaka 20 mpaka nusu mpaka saa zima. Kuna gari inaweza kaja ikamwaga ikatembea isichukue kitu ambacho tulikuwa tunataka.
Wapi?
Kama gari inatoka kule, kuna gari ya Ubungo ikifika hapa ndio ichukue abiria igeuze na abiria ikamwage pale Ubungo, basi pale Ubungo kulikuwa na njia nyingine ya kuwapeleka, lakini sio kwa design hizi ambazo hatuna faida tena na mwendokasi. Na maanisha bora tungebaki na daladala zetu ambazo tutakaa Kimara mpaka Mwembe Chai au mpaka Manzese, tukae kwenye foleni, lakini tutafika. Lakini
Dada nimeongea naye hapa, yeye anasema unaweza kukaa dakika 5 labda kama unataka gari ambayo upate sita. Yeye kama unataka tu gari kubanana, wewe unasemaje?
no, sio sahihi. Mimi ninachofahamu mwendo, unaona mimi nikiwa naongea na wewe, kama una uwezo kuwa na mrefu zaidi unaweza kuona foleni ilikuwa pale, watu wana shida pale. Hili swala halipo hivyo, lina changamoto. Ndio maana tukatoa jambo la mbadala. Basi serikali itafute mbadala wa biashara, hiyo ina mshindani wa biashara, ili tufike sehemu tujue tunafanya jambo gani. Unajua hii barabara inaingiza lot of money kwa siku. Ukiangalia wale watu wamekaa pale ni watu ambao wanalipa kodi na wameshalipa hela zao pale, lakini wanasubiria tena masaa mawili wapate gari. Kuna sababu gani za msingi? Je, wewe mwenyewe unafahamu, ulikuwa unatumia daladala. Je, tungekuwa kwenye daladala pale, ungekuwa hujafika kwako?
Ushafika.
Kuna tatizo liko hapa, na tatizo liko kwa serikali. Tatizo liko halijaamua walipa kodi wake wawatendee haki vipi. Kwa jambo la msingi ni kutuletea mbadala, yaani tupate mshindani wa biashara,
Mbadala upi? Mbadala daladala zile zamani zirudi au mbadala kuwe na kampuni nyingine nayo pia?
yani kuwa na kampuni shindani, kwa sababu tukishakata tiketi pale hatuwezi kurudisha. Kuwa na kampuni shindani ya mwendokasi, kwa sababu si kodi ya wananchi, na hii barabara tunalipia sisi kodi mpaka kesho, na deni halijaisha. Lazima tumtafute mtu mwingine wa kufanya hizi kazi, atembee arudi, afu tuangalie hawa nao watafanya hivyo.
Kikawaida gari zinaonekana ukipita pale Jangwani gari unaona ziko nyingi. Lakini wewe kwa sababu kama yani wewe ni mkazi wa huku mzoefu, unafikiri zinaweza zikawa gari ngapi labda zinaweza zikawa ndo ambazo zina operate?
Mimi naomba nikupe statistics za msingi ambazo unaweza kuzifahamu. Abiria wa Kimara kwenda mjini, kutoka Mbezi kuja kumwaga hapa kwenda mjini, wanafika 50,000 kuanzia saa 1 mpaka, na tunaongeza hiyo idadi ni kubwa. Mimi nimefanya makadirio ya chini, ni idadi kubwa. Sasa hatuhitaji kuangalia mabasi, tunahitaji kuangalia tuliompa dhamana anaweza ku accommodate nini, anaweza kuwapa nini wao wa Tanzania hao wanaolipa kodi, wanaweza kutumia magari yao vipi? Pale Jangwani kuna magari mengi yamelala, yamekaa, lakini acha tuache tutoe skendo nyingine. Unajua tuache tutoe skendo nyingine. Haiwezekani Mtanzania analipa kodi alafu tiketi ni electronic, inafika pale mtu anachana ndo anaruhusiwa. Yaani bado kuna ufujaji wa hela ambayo hatujui zinaenda wapi. Hatujui zinaenda wapi.
Wapi?
Alafu ndio maana kinachosababisha sisi tukae hata masaa mawili. Ukiangalia pale umeona gari moja ndio imefika pale, ya pili ndio hiyo inaingia. Watu wamekaa masaa mangapi?
Mawili.
Je, ni sahihi? Na yule analipa kodi. Bado kuna tatizo liko hapa ndani.
Na hii kubanana banana kwenye gari, maana watu wengi wanakaa mpaka mlangoni.
Kwanza kisheria ukishaingia kwenye ile basi, unajua kuna mambo ambayo Tanzania tunataka tufahamu. Ile basi lina limitation yake. Ndio maana kuna siti ambazo mtu aliyokaa kwenye siti akipata ajali analipwa, aliyosimama halipwi. Umeelewa? Swala la mbanano lipo, tushazoea toka kitambo, lakini hatutaki kuliendeleza. Kwa sasa hivi tumeingiza kampuni tanzu ya UDART. Kama UDART tunao, watupe relax sisi ambao tunalipa 600.
50.
Tukae 650, tukae kwenye siti zetu. Hauna sababu ya mimi kubanana na wewe. Nikikupa 650, tuko watu 60, gari yako unatumia lita 3, hapa hadi posta kilomita 10, unatumia lita ngapi? Umepata shilingi ngapi?
Alafu anayetoka hapa Mbezi, Kimara kwenda Mbezi analipa shilingi 400 kwa tiketi ile ya kuchana sasa hivi.
Anatoka tena analipa. Sio ngoja.
Je, kwa kadi yule analipa shilingi ngapi?
Tena kwa kadi bora tuache tu. Tusije tukaongea mambo ambayo yataleta tena firigisu. Reality ni kwamba kwenye kadi tena anachanjwa kuliko kwenye ile kulipa ile 450. Lakini kuuza kuna sababu gani ya kulipa 450 kwa tiketi? Kuna sababu? Hakuna sababu. Mimi naamini 650 ukikaa pale makumbusho kwenda Mbezi unalipa 600, lakini kilomita zinasoma hizo hizo.
50.
Lakini ukitoka posta kuja hapa 650, ukifika hapa kwenda Mbezi 450. Huu ni unyonyaji gani? Watanzania wana kipato gani ya kulipa hichi kitu? Ifike sehemu tu tuna uchungu. Yaani tusiibiane wenyewe, maana ikitafika sehemu tutagomea mabasi. Sio mabasi kwamba ni faida kwetu, ni hasara kwetu. Na tutagomea, tutakuwa tunapanda hizo daladala huko. Na daladala zitaenda mjini kwa sababu tutaamua sisi wananchi twende mjini.
Brother, asante sana.
Nyie wenye vyombo vya habari, pelekeni ujumbe wetu mwafaka. Wananchi wanaumia. Kipato cha Mtanzania ni dola moja na point. Ukishakata kwenye maisha yake, hajanunua mchicha, hajanunua dagaa, anaenda pale posta kwenda kuhangaika, akirudi anakula nini?
$1 2000 kama na mia ngapi?